Wacha sisi pia mavijana, kama uko sure unaenda kwa tao na unaenda kuandamana, pelekwa na hiyo, enda utetee haki yako wewe mwenyewe. Si ati umeenda pale umetumiwa na wase wengine hapo hivyo, umepatiwa do kidogo, umeshakuja kuvuruga, unaelewa.
My name is Shiko Gitau and this is SPM Buzz as we are coming to you from the new Palia Millers Grand Commissioning, and I'm right here with the Bulls, DJ Dibul, and of course Mama Shiko right here, Dorea Chege. How you guys doing?
Amazing. And you?
I'm good. Mnakaa fiti?
Thank you so much, nashukuru. Nakaa poa pia.
Asante sana. Mko salama? Uzazi inawapeleka fiti?
Mbaya.
Kabisa, we can't complain. Yes.
Oh, great. Now we are here for the grand commissioning of new Palia Millers. How are you guys feeling about this?
Amazing. And I'm looking forward to a good time. Yes.
Me, I'm so happy to be part of the team na sasa ni kulea na Pelea, hakuna kitu ingine.
Sani,
Yeah. Karibu nitoe.
karibu tukupeleke stage.
I know, I know. Yeah.
Now, of course, Dorea, of course, we have seen you doing cooking vlogs and things like that.
Yeah.
Right here, we have new products. By tomorrow, we are told they'll be in the market.
Yes.
Do you have any expectations, maybe?
Expectations. I'm just looking forward to cooking and cooking and cooking and eating more of ugali. Yes, with my family. Yes.
Do you have any expectations, maybe?
Mi nataka tu kuona venye bibi yangu atanipikia kwanza ugali na niko eager sana. Pia nimeona wako na unga ya chapo ingine amazing sana, so I can't wait. Ukiangalia tu venye I guess tuliingia pia kwa kiwanda tukaangalia venye hiyo process yote and all that, yani tuko tu eager, yani hata sisi tunaongoja sana kuonja hiyo unga sana sana.
Mentioned that umeingia kule ndani, umeangalia mashine ambazo zinatengeneza hizi products zote. I don't know whether there is something that you feel like with the products that you have had before, kuna kitu na feel like ina miss and you may be expecting to see in the new products by Palia.
I guess hakuna, I guess kitu tuna expect kutoka kwa wasee ni quality. Unacheki pia wamekelea, as in wamekelea ni wase pia wako ready. Mi sijaienda tena kwa kibanda ingine, sijaienda kwa kiwanda ingine ya kutengeneza unga and all that, but after nimekuja kwa hii ya Pelea niliona vitu, nilifunguka vitu sijuangi venye before process yote ya unga ikam, nini ni process gani inatakeingi na ni process gani inafanyaga nini. But kama kuna point nime like about Pelea ni venye wana support pia wakulima. Ukiangalia kuna huyo gavana wa huyo Kang'ata wa Murang'a, amesema wanabaianga huko hivyo, unapata unga inabaiwa 2200 kwa hiyo gunia, lakini hawa wase wamecome through na watakuwa wanabuy 30, amesema 32 3200 I guess. Unaona hiyo ni na thao juu, so kumaanisha pia mi na feel wamekuja na vibe ingine, wana support pia wakulima vizuri vile inafaa. Yeah.
Oh, great. And now to our viewers, of course, the product will be in the market by tomorrow. That we have heard from the group CEO. Now, maybe tukitoka kidogo katika masuala ya unga, a lot has been happening. Dorea, we get to hear from you, especially on the state of our nation right now.
Sorry?
About the state of our nation right now. A lot has been happening. Yeah.
Wow, I have no words to say. It's very sad. All I can say, please, let's pray for our country. Yeah. Yeah, let's just pray for our country because some of the things that are happening are not even normal. Yeah. Yeah.
We have already seen people circulating posters about the 25th of June. There are a lot of statements being released because, for the longest time, protest hazijakuwa rahisi or an easy thing. Bull, what do you have to say?
Mi kenye nasema ni na support pia maGen Z ku come through na kujiongea, unaelewa? So mi kitu naweza ambia wase wa gava na wase wenye wako juu yetu ama wase wenye wako kwa gava sahii, jaribini kusikiza mavijana, unanielewa? Na pia wacha sisi pia mavijana, kama uko sure unaenda kwa tao na unaenda kuandamana, pelekwa na hiyo, enda utetee haki yako wewe mwenyewe. Si ati umeenda pale umetumiwa na wase wengine hapo hivyo, umepatiwa do kidogo, umeshakuja kuvuruga, unaelewa? But nakumbuka zile manini za kwanza zilikuwa, mi na feel zilikuwa ziko sawa, expect kulikuwa na magoons tu wana come through. Na feel ni saizi mavijana, mi kitu naweza waambia juu na feel ni maGen Z na ni mavijana na tunaweza ongea nao na tunaweza elewana nao, ni tukue tu kimoja, tuacheni kugawanyishwa nao wasee. Leo anakuja na kupatia tudo kidogo, umeshaenda umepiga babako hapo. Kwanza hiyo video ya mzae anapigwa hapo, anaangushwa chini. Sasa nilikuwa ni imagine kijana mwenye anafanyia huo mzae hivyo, imagine ni babako anafanyiwa hivyo, una understand? Na pia makarau Huwezi enda tu ukishoot tu fue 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 kila mahali. Unani understand? Before uchukue hiyo trigger ndio upatie, ndio ufike ni mahali una shoot. Maybe unakuwa umefika mwisho. Unani understand? So na feel
Alafu unalipwaje thao kwenda kupiga mtu anakutetea haki yako? I mean, doesn't make sense.
Alafu hiyo karau unashootaje msee au msee ameshika tu maski yake vizuri.
Yeah. Hey, that was
Ah, that ilikuwa tu sad yani. Siongeangi story ya politics lakini nilifeel tu vibaya yani. Si kitu poa, si picha poa tunaenda. Si kitu poa. Yeah.
And definitely we are hoping and praying that things will work out at the end and kila kitu itakuwa sawa. But before that, of course, you guys are new parents. Congratulations, you guys are doing an amazing job. I enjoy your stories, seeing you do life together pale hivo. How is it for you, Dorea?
Being a new mom, it's been a new experience, and I'm really enjoying a day at a time. Yeah, I'm enjoying the motherhood process.
Yes. Is there anything that has quite shocked you about motherhood so far?
Mi nitasema tu kama Mamito, nilikuwa nalala 4 4 4. Sahii ni kama unalala 4 4
Na four.
Na pengine ya mwisho.
4 4, alafu unakaa hapo.
Yeah.
Yeah, but anyway, all in all, I'm enjoying. Yeah, and just watching my little princess there. I mean, hata hiyo usingizi unasikia ni sawa tu, hata nikipo, yeah, it's worth it. Yeah.
Is there anything that you have found quite new yenye probably you were not prepared enough about fatherhood?
Kujisahau nikilala. Unajua najisahau nakaa hivi nalala hivi.
Hapo kwanza.
Looks like Dorea has something to say.
Hapo kwanza.
Mtoto unasikia hiyo kujisahau lazima ukuwe rada. Unapata sometimes mara mingi unajua mimi nikiingia kulala nazimaga. Ni kama umezima, ni kama stima. So unapataga sometimes yeye ndiye anaamka mara moja, but si kila sometimes nikilala na yeye nimeshamwe.
Hata mwekelea elbow kwa kichwa.
Of course ako na bedi yake hapo hivyo lakini na feeling
For now lazima tumpatie kwa kajoto ketu.
but yeah.
Yeah.
But sasa hiyo ndio niko nao for now. Ndio lakini naenda tu naenda nikilearn pia na naenda nikizoea pia. Najua next to me ni mtoi wangu, so lazima nikuwe niko rada pia. Yeah.
One thing that you're really enjoying.
Ah, manze kuenda tu home kupata huyo mtoi. Alafu kucheza na yeye venye anacheka, venye ana smile, venye ana grow, ati ile venye yako leo si venye yako kesho.
Alafu Alafu saizi kanajaribu kuongea.
Yeah.
So yeah.
Ayo, yeah.
Aki, we are really enjoying that. Oh my goodness.
Sana sana sana. Thank God yani.
Yeah.
Tunashukuru Mungu yani sana. Yeah.
Definitely, because of time, allow me to ask one last question. Last evening, we had something that happened. Of course, we've seen a lot of celebrities come through. I'm talking about the issue of Mulamwah and Ruth K. Because we understand definitely ndoa pia haikuangi rahisi. What would you say is one thing that in your relationship has kept you together, maybe even in times when you guys have differences, and how you solve it?
Mi first of all, mi siongeangi mambo ya watu wawili wamefunikia blanket moja. Hii inakuwaga yani juu lakini mi for me kitu tu naweza advice wasee. Sina experience. Hii kitu inakuwaga hakunaga manual ati unaambiwa mnafaa mkae hivi na hivi. Wewe ukiangukia mtu mpoa, wewe kaa tu na hiyo msee. Yani value huyo msee. Hivyo tu naweza kuambia. Ukipata uko na msee mpoa mahali, value huyo msee. Na kumvalue ni kumwepea heshima, kumpenda. Love like yani penda kama utaipenda tena na itakuwa poa sana. Hivyo tu ndivyo naweza waambia. Wacha iflow. Yeah.
Dorea, maybe a word to ladies, because we saw yesterday people say, "Oh, what has come of marriage these days?" Kidogo inakuwa ni kama watu wanaogopa ndoa. What will you tell the young people out there, especially ladies?
Kwa kina ndoa.
Kwa kina ndoa kuna vumbi. Watu wanaona kivumbi. All I can say, love exists. Love is there. Love is real. Tusiogope. Experience ya mtu mwingine si experience yako. Maybe yours can work. So usiangalie za wengine huko nje useme ati hey, kwa kina ndoa kuna kivumbi. Hapana. Maybe yours can work. So love is there na God alicreate. God alisema love is the greatest. Exactly. So msiogope tafadhali, msiogope. Na pia sisi bado tuko.
Yeah.
Yeah.
All right, thank you so much, guys.
Yeah.
Asanteni sana, you guys are doing an amazing job and we wish you the very best.
Thank you so much.
All right, asanteni.
Yeah. Thank you.
SPM Buzz.
SPM Buzz. Buzz.